Siku 26 ngumu Yanga kutamatika leo. Ni kama zilikuwa siku ngumu kwa mashabiki wote wa Yanga baada ya kukaa muda mrefu bila kuishuhudia timu yao ikicheza katika ardhi ya Tanzania, jambo ambalo linatamatika rasmi leo atakapovaana na Hausung FC katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo huo unatarajiwa kufanyika katika uwanja Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo utafanyika majira saa 1 kamili usiku. Yanga mara ya mwisho kucheza katika ardhi ya Tanzania ilikuwa ni Disemba 23 mwaka jana, jambo ambalo linawafanya kuwa hawajacheza mechi yoyote tangia mwaka huu uanze. Wananchi ambao mara ya mwisho kuiona Yanga ikicheza walikuwa ni Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Katika mchezo huu wa mwisho kucheza ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tabora United ambapo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Clement huku assist ikitolewa na Jesus Moloko ambaye kwa sasa sio mchezaji wa timu hiyo. Katika hatua nyingine, wananchi wamekaa siku 26 bila kuishuhudia timu yao ikiweza kucheza katika ardhi ya Tanzania. Mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Yanga Kete wanatarajia kushuka uwanjani leo uwanja Azam Complex kumenyana na Hausung FC. Yanga ilitoa taji hilo kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC fainali iliyochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Timu ya Yanga iligotea katika hatua robo fainali kwenye Mapinduzi mwaka 2024 ilipofungashwa virago na APR FC ya Rwanda, hivyo ina kibarua cha kutetea taji hilo. Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga, amesema kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki, malengo yao ni kutoa mataji kutokana na uimara kikosi. Tuna kazi kubwa kufanya kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mechi ambazo tunacheza. Tunahitaji kutoa mataji yote tuliyotoa ikiwa ni ligi, kombe la shirikisho. Wachezaji wanatambua ushindi uliopo, hivyo watapambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo tunacheza, alisema Ally Kamwe.